Masanja Television, we do gospel.
Yes. Hii ni Masanja TV, jina langu naitwa Evans Job, Evans Kazi. Dodosa Time ndo sehemu ambayo unapata stories zile zote ambazo zina trend kutokea ndani ya gospel industry hapa nchini Tanzania. Na leo nipo na exclusive interview. Nataka nikujuze yale ambayo yanaendelea kwenye ulimwengu wa nyimbo za Injili hapa nchini Tanzania. Ujui tu kwamba watumishi wanazidi kufanya kazi nzuri na kuzileta sokoni kwenye industry yetu ipendwa ya gospel. Nipo na mtumishi wa Mungu hapa, atajitambulisha na kukujuza mengi kutokea kwake na kufahamu nini anafanya, nini amekifanya na anatamani kushirikiana na wewe kwa yapi ambayo kwa siku ya leo anataka kukuletea kutokea hapa Masanja TV. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Sawa, mimi nakufahamu majina yako, labda ni natamani na mtazamaji ambaye anatazama kwa muda huu hapa afahamu nipo na nani au anamtazama nani kwa muda huu.
Mtazamaji sasa hizi anamtazama mtu anaitwa Testimony Novatus.
Okay.
Yeah.
Da, sawa. Anaitwa Testimony na Novatus.
Novatus.
Yeah, usikosee majina ya kizungu hayo. Sawa. Kwanza natamani kufahamu mengi kutokea kwako, na kitu cha kwanza kufahamu ni historia yako fupi tu ya huduma ya muziki wa Injili. Natamani kupata background yako, wapi tulianzia, wapi tumefikia na wapi tunaendelea kwenda.
Okay. Mimi nimeanza muda kidogo nafikiri, na ni muda kidogo kama miaka 10 iliyopita, lakini unajua changamoto nyingi nyingi, unagonga huku unagonga huku, utoki, unafanya hivi kutokana na mambo mengi, labda hujui njia, kutoka kujua njia pia unajua industry nayo ina njia zake, kwa hiyo unajikuta unapoteza muda. Kwa wakati huu nafikiri niko mahali pazuri ambapo sasa nimeanza kuonekana kama nilivyo Masanja TV. Kwa hiyo nimeshaanza kugundua ni njia zipi ambazo zinaweza zikanisogeza hapo mbele. Na tunakoelekea ni pazuri sana kwa sababu watu wameshaanza kuziona kazi zangu zinavyobamba, ziko vizuri kwa kweli. Namshukuru Mungu. Kwa hiyo ni watazamaji ni waombe tu waongeze imani kwangu kwamba nategemea kufanya kazi nzuri sana hapo mbele ukilinganisha na hii ambayo nimefanya. Kwa hiyo niwaahidi kuendelea kufanya vitu vizuri zaidi hapo mbeleni. Yeah.
Sawa. Experience yako ni kubwa sana kwenye game la muziki wa Injili hapa nchini Tanzania, kwa kuwa miaka 10 yote hiyo ukiwa ukipambana kutafuta njia ni wapi ambapo tunaweza tukachomokea. Sasa hivi usha rise up, sasa hivi watu wanakuona, watu wanaona kazi zako. Tutegemee nini? Una mpango gani au una mikakati gani katika kuliteka soko la kimataifa katika muziki wa Injili?
Kuliteka soko la kimataifa ni kazi ndogo sana, ni kufanya kile ambacho watazamaji wanakipenda kizuri, kinachoonekana vizuri, kazi nzuri. Kwa hiyo nimejipanga vizuri kufanya kazi nzuri hasa ndani ya mwaka huu, kwa sababu ni mwaka ambao nategemea kukamilisha albamu yangu sasa. Kwa hiyo kile ambacho nimekiandaa sasa hivi na vinavyokuja ni vizuri zaidi, kwa sababu tayari experience ninayo. Kwa hiyo wajiandae kupokea vitu vizuri zaidi mwaka huu, na pia wajiandae kupokea albamu yangu kabisa mwaka huu.
Sawa, umezungumzia kitu kikubwa sana, album. Waimbaji wa gospel kama wamekuwa wamepoteza tumaini sana katika kufanya kazi na kurelease album. Wameamua kuachia mtindo ambao wanaotumia wenzetu upande wa pili, yani kuachia single na video yake. Kwa nini unaendelea kuamini au kwa nini unaamini mfumo wa kutoa album katika kazi zako?
Album nimesema kwamba nakamilisha album. Mimi mwenyewe nafanya nyimbo moja moja, lakini ambayo nimejiwekea muda ambao ndani ya mwaka mzima nitakuwa nimekamilisha album. Kwa hiyo nina kipindi cha karibia kila mwezi nitakuwa na wimbo.
Okay. Kwa hiyo unaona unatumia mtindo ule ule wa kuachia single single.
Nitaachia single karibia kila mwezi, lakini at the end mwisho wa mwaka nitakuwa na album ambayo sasa ndio maana nawaambia watu watakuwa wanaipata sasa imekamilika.
Sawa. Benefits ni ipi kufanya single na kuiachia na kufanya single na kuachia? Impact zake ni zipi?
Impact sijawahi kuuza album kwa kweli, lakini impact sijajua, lakini kufanya single impact ni kwamba unatambulisha kila wimbo, unaenda watu wanaona kazi uliyofanya kwa kila wimbo. Kwa hiyo mpaka unakuja kukamilisha album watu wanajua kabisa kazi unayofanya ni ipi. Ambayo madhara ya kufanya album kwa pamoja ni kwamba hutafanya kitu bora, utakimbilia kufanya kazi lakini huwezi kufanya kitu bora kwa sababu kwanza director atakulimit muda kwamba fanya nyimbo 5 labda kwa siku 3. Sasa hutafanya kitu kizuri wakati wenzetu wanafanya nyimbo moja tu mtu anashuti siku 3. Kwa hiyo kufanya nyimbo moja moja ni katika kuongeza ubora wa kazi ili utakapofikia mwisho kazi zote ziwe bora.
Sawa. Wewe umezungumzia swala la ubora wa video na muda ambao unachukua kushuti video yako ili itoke katika quality nzuri. Wewe video yako hii ambayo sasa hivi utaenda kurelease kupitia Masanja TV, umechukua muda gani kuishuti na kuimaliza na kufanya kila kitu?
Hii nyimbo nikianzia kwenye audio, kwa sababu audio nafanya mwenyewe, kwa hiyo nilijipangilia mwenyewe. Lakini kwenye video imechukua muda kwa sababu kuishoot tu ilinichukua takriban siku 4.
Yeah, kutokana na changamoto uende huku shoot, mara location uende huku badilisha. Kwa hiyo ilichukua kama siku 4 nikawa nimeikamilisha ndio ikafikia kwenye ubora wake. Yeah.
Sawa. Mimi naweza nikasema mtazamaji ambaye anatutazama kwa time hapa hajapata nafasi ya kuitazama video ambayo siku ya leo ndo tutaenda kuirelease. Kuna habari za waimbaji wa gospel kutaka vitu cheap na inawalazimu sana kushuti video mbele ya maua. Tumezoea sana kuona video za waimbaji wa gospel mbele ya maua na nini kanisani, vitu kama hivyo. Video yako tutegemee itakuwa na muonekano gani, kwa sababu tunaenda kuitazama kwa muda mfupi ambao unakuja?
Okay, vitu cheap, unajua vitu cheap inategemeana kwa sababu vitu cheap watu wa gospel kwanza wanachukulia kwamba mziki ni kitu cha kawaida, kwamba unaweza ukafanya tu mtu yote akaangalia. Kumbe mambo yameshabadilika bwana. Watazamaji wenyewe wanataka kitu bora. Kwa hiyo watu wa gospel tumeshazoea kwanza, watu wanaona kwamba mziki sio, wanaona kama ni huduma tu kama huduma zingine za kanisani, kufagia, kufanya nini. Kwa hiyo mtu anaweza kufanya kitu chochote hata kama sio bora. Lakini mziki unahitaji uwekezaji mkubwa. Na ili watu wakutazame, wakufuatilie, unahitaji pia kitu bora kucompete na watu wengine walioko pale juu. Na kama huna malengo ya kufika juu hutafanya kitu bora. Lakini mimi ni washauri tu waimbaji wenzangu kwamba tukazane, kama tumepania kabisa kuimba, lazima tukazane kufanya vitu bora, kurank na wale ambao wako juu, ili ikiwezekana tuwe na sisi pale juu. Yeah, ndio maana kwa hiyo kazi yangu iko bora sana, utegemee kupata kitu bora sana kile ambacho unakiona hata kwenye kazi zingine. Yeah.
Sawa, umesema mziki unahitaji investment kubwa sana, uwekezaji wa hali ya juu. Mtu yote ambaye anawekeza always huwaga anategemea kupata kitu kutokea katika kitu ambacho anawekeza. Sawa, mziki wa injili ni biashara nzuri sana. Wewe unaichukuliaje sentence?
Ni biashara kwa lugha nyingine, kwa sababu Biblia yenyewe imesema kwamba waendeji wasipopelekwa. Kwa hiyo tunategemea tunapofanya kazi nzuri irudishe feedback. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba utakuwa unafanya kazi tu ya kuwafurahisha watu, hata kama tunamtumikia Mungu. Ndio maana hata watumishi wa Mungu wakubwa wahubiri lazima wategemee kitu nyuma ya ile kitu ili waweze kusonga mbele, kwa sababu ukiwa unahubiri tu na suruali moja miaka yote watu wenyewe watakushangaa. Kwa hiyo katika kufanya kazi ya Mungu na vitu bora lazima utegemee kitu ili uendelee kupush zaidi. Yeah.
Testimony ukimuita mpaka milioni 1 ndiye anakuja kutumika katika kanisa lako au katika huduma yoyote ambayo umemwalika. Ni kweli hayo maneno yapo au hivyo vitu wewe uendani navyo?
Hapana, sio kweli, lakini tunazungumza kwa sababu pia
Tuna bageni pale.
sio kubageni, kwa sababu hata mtumishi atajua kwamba namuita mtu fulani atafikaje. Kwa sababu sio mimi nayepanga, itategemea na eneo.
Sio wewe unaopanga. Mtumishi.
Kwa hiyo tukiona kwamba ile eneo nafikaje, nitafikaje, naenda. Inawezekana ile eneo alifiki milioni, inawezekana ni 100,000 tu, ukinipa nauli ya 10,000 nafika. Kwa hiyo hapa
Kwa hiyo unaweza ukaenda alafu end of the day ukapewa 10,000 mpendwa, bwana Bagamoyo hapa 10,000 hapa mpendwa, Mungu akubariki sana.
ndio maana nimesema kwamba kuna mazungumzo, unaongea na mtumishi kwamba kwa sababu unanitaka nije Marekani, utanipaje 10,000 nafikaje?
Si ndio kubageni?
Kwa hiyo inategemeana na eneo lenyewe unayoenda, unaenda kufanya nini na mtu anakuhitaji vipi. Kwa hiyo ile uhitaji wa mtu ndio inategemeana kwamba utafikaje na utatumia vitu gani na kwa namna gani. Kwa hiyo siwezi kupanga kwamba mimi mpaka milioni 2, hapana.
Masanja Television, we do gospel.